Awatatulie matatizo yenu yote wale ambao wametutangulia mbele za haki, na tuwakumbuke daima. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Kila mara tunajikumbusha kwamba sote tuko safarini na kule ambako tunaelekea ndo tunakwenda kuishi milele. Kila jai na shari waijua yake siri, vunja yake dhamiri asiweze kusimama. Tuko pamoja mpaka mida ya saa 5. Saa 5 itakuwa ni wakati wa muktasari wa habari. Karibu katika kipindi cha Women's Corner, tuko pamoja mpaka saa 5 na kama kawaida siko peke yangu, mimi nafahamika kama Samira Galoro. Karibu sana Madina.
Shukran wa alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasalimu wote mashabiki wetu wapendwa, neema kubwa ya uhai, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yani tujitahidi kila asubuhi kabla haujashuka kitandani, ukiamka tumshukuru Mwenyezi Mungu na utie nia ya kufanikisha mema na nia ya kuepukana yote maovu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu atusamehe, atuongoze sote katika njia iliyonyoka, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie pepo yake njema. Hiyo ni dua ambayo sote tofaa tuiombe kila siku. Na wakaribisha wote rasmi, na hii leo bila shaka tulikuwa tuwe na mgeni, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya sababu ambazo hazingeepukika, hajaweza kufika, lakini tutaendelea kujadili mengi muhimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuko hapa kwa ajili yake msikilizaji, na lengo letu la kujadili mada mbalimbali, angalau tupate nafasi ya kutoa nasaha ambazo zitarekebisha hali katika majumba yetu, katika maboma yetu, katika jamii yetu.
Ndiyo. Kwa kweli jamii ina matatizo mengi na huwa tunajaribu sana kuyazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanawaathiri wanajamii na Waislamu katika jamii ya Kiislamu.
Kweli. Mm.
Kwa hivyo tunajaribu sana kuweza kupatiana nasaha hapa na vile vile msikilizaji, we are counting on you pia nawe uweze kuingia hewani uweze kutoa maoni yako kuhusiana na mambo yote ambayo tunayazungumzia.
Mhm. Mhm.
Madina, kuna jambo moja ningependa sana nilikuwa ni tuzungumze wiki iliyopita, lakini ni ujumbe ambao kwamba nilitaka sana tuweze kuijadili.
Mhm. Naam.
Kuna mwanamume wa Kiislamu alituma ujumbe hapa akasema ana mke wameishi pamoja kwa muda mrefu, lakini ana matatizo.
Mhm. Mhm.
Matatizo yake ni kwamba Madina, huyu mwanamume mke wake ni balaa tupu kwa sababu akona marafiki wa nje, marafiki wa kike wanampatia advice.
Mhm. Mhm.
Huyu mwanamke ameolewa, ukumbuke marafiki zake hawajaolewa, lakini wao ndo wanampatia advice.
Mhm.
Kulingana na huyu mwanamume anasema kwamba mwanamke wake ana act ama anaendesha ile nyumba kulingana na alichoambiwa na marafiki zake. Yaani anaambiwa kitu kule nje, naye pia anakuja kuyatekeleza pale nyumbani kwake. Sasa huyu mwanamume anajiuliza,
Mhm.
huyu mke wangu mimi nimemuoa, marafiki zake ambao wanampatia ushauri kule nje hawajaolewa, kisha anasumbua kikweli Madina.
Mhm.
Yule mwanamke kusema kweli, mpaka yule mwanamume alipokuwa akizungumza nilikuwa namhurumia sana, manake anasema haya matatizo yamekuwa kwa muda mrefu sana.
Mhm. Mhm.
Unakuta mwanamume yani hajui atafanya nini, kwa sababu unajaribu kumwongelesha yule mwanamke hataki kusikia. Yeye anasikiza marafiki zake marafiki wake wa kule nje, lakini mume wake hasikizwi.
Mhm.
Sasa huyu mwanamume alikuwa anauliza, jamani, nitafanya nini? Manake hata kumwongelesha, kumletea mashangazi, kwenda kupeleka kesi upande mwingine kwa wazee, amefanya hayo yote, lakini bado tatizo liko pale pale.
Mm.
Sasa anauliza atafanya nini Madina?
Mimi namwambia pole. Yule mke hakufundwa, na kama kweli alifundwa basi anadharau, anatafuta kitu, kwa sababu haiwezekani kuwa umezungumziwa na watu wazima, watu wenye busara na bado hausikii.
Ndiyo.
Ina maana Anamsukuma huyu mume ampe talaka zake. Kweli anamsukuma huyu mume. Na ndio maana tunaambiwa Samira, sisi wanawake ndio tunajenga nyumba na sisi wenyewe ndio tunaweza vunja.
Ndiyo, tunaweza vunja nyumba.
Sasa huyu mi naona anataka tu kuvunja, kwa sababu utasikiza vipi marafiki ukose kusikiza mashangazi, wazazi na watu wengine, watu wazima ambao wanakupa ushauri na saha.
Ndiyo. Ama kuna wengine pia watasema kwamba huyu mtoto wa kike alikuwa bado hajakuwa tayari na ndiposa akaingia kwenye ndoa. Yaani bado ni mtoto mtoto hivi, na ndio maana wale marafiki zake ambao hawajaolewa anawasikiza sana. Ilhali hawasikizi wale wazee, wale ambao walishuhudia harusi, walishuhudia nikaa, hawasikizi. Lakini anawasikiza sana marafiki zake. Yaani marafiki zake wamefanya hivi, naye pia anaenda kufanya.
Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo ambalo linatokea katika jamii, na ningependa shabiki mpendwa tumpe nafasi angalau atoe nasaha yake, atueleze shida inaweza kuwa nini. Kwa sababu mimi kwa maoni yangu naona kuwa huyu mwanamke amemchoka huyu mume.
Ndiyo.
Amemchoka mume kabisa. Na ndio maana anataka yani anamvurugia maisha yake kabisa.
Hakuna mapenzi pale.
Kwa sababu usicheze na mwanamke. Mwanamke anaweza kupa utulivu na mwanamke anaweza kupa yani kila aina ya dhiki ili tu apate kitu ambacho anataka.
Ndiyo. Ndiyo.
Na katika maisha usilazimishe mtu. Kama anataka kitu fulani apewe.
Ndiyo.
Mwiba wa kujidunga mtu ambiwe pole, kwa sababu hainiingia akilini kabisa.
07.
Mungu amsamehe, amuongoze, lakini haifai kuwa hivyo.
07274454, 0738648881, 0738648881, 0727444454, 0738648881. Na msikilizaji, nitumie ujumbe wako pia kupitia 07274454, 0738648881. Huyu ni Muhammad wa Syokimau anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi maoni yangu ni hawa marafiki zake wana nia mbaya, wanataka yule binti aachwe kisha wao waingie kwenye ndoa.
Kweli.
Aya, sawa sawa. Muhammad from Syokimau, shukran sana, asante sana kwa maoni yako. Msikilizaji 0727444454, 0738648881. Tunazungumza hili swala msikilizaji, maanake najua ni swala ambalo linawaathiri sana watu wengi, na pengine ni swala ambalo pengine haizungumziwi sana sehemu nyingine, lakini msikilizaji, ningependa sana tumshauri huyu ndugu yetu, maanake kuna matatizo. Anasema kwamba mke wake wameishi sana kwa miaka mingi ndani ya ndoa, lakini tatizo lake ni moja, tatizo lake ni kusikiliza ama kusikiza sana ushauri wa marafiki zake, ilhali wale marafiki ukiangalia hawajaolewa. Sasa amejaribu kukaa naye chini kuzungumza na yeye, amejaribu kuwahusisha wale wazee wa nyumbani, lakini yote yameshindikana. Sasa nauliza mimi nitafanya nini jamani? Manake nimeshindwa kwa kweli, nimefanya kila kitu. Huyu mwanamume anasema Madina amefanya kila kitu.
Mimi Samira najaribu kufikiria kwa nini sisi wanawake huwa tunafanikisha mambo ambayo mwisho wa siku yanatuletea hasara kubwa, yanatuletea madhara.
Ndiyo.
Kwa kweli shabiki ambaye amesema kuwa hawa marafiki hawamtakii, kweli hawamtakii. Na Samira, ndoa ukiingiza mtu wa tatu, haijalishi ni nani, bila shaka ile ndoa itafanya nini? Ile ndoa itasambaratika.
Ndiyo.
Na ni sisi wanawake, yani kuwa mwerevu, usiwe mjinga shakumsi matusi, kwa sababu utavuruga vipi ndoa yako kwa maneno ya kuambiwa.
Ndiyo.
Alafu la kushangaza zaidi, hautengezi ndoa yako kwa maneno mazuri na saha nzuri ambazo unaambiwa. Labda kwanza afanyiwe dua, labda si kawaida, lakini nadhani vitu vingine ni kujitakia mwenyewe. Samira, ukiolewa haimaanishi uwe na maadui, lakini marafiki kuwa mwangalifu sana nao. Ima we ni mume ama we ni mke, haswa we mume.
Kuna marafiki lazima uweke kando, si ati wafanye maadui, hapana. Kuwe na mipaka.
Mhm. Ndio.
Na wewe kama mwanamke jamani, kuwa na busara.
Mhm.
Hawa marafiki ukipewa talaka ndio watakucheka.
Naam.
Ukienda kuomba msaada ndio watakunyima msaada.
Mhm.
Na wakiposwa na yule mume ambaye amekupa talaka watakubali haraka iwezekanavyo.
Mhm.
Sasa tafadhali tuwe waangalifu sana sisi wanawake, haswa wanawake wa zama hizi. Sijui shida nini.
Wajua kabla ya ndoa Madina, unaambiwa kwamba kuna baadhi ya vikao unafaa kuvipitia, unafaa kufundishwa wewe kama mwanamke, na siku hizi pia wanaume wanafundishwa Madina.
Ehe. Ehe.
Wanapitia katika yale mafunzo kabla mtu aingie kwenye ndoa. Maanake ukiingia kwenye ndoa, ndoa ina mambo mengi sana. Kuna uvumilivu, lazima umvumilie mwenzako, maanake nyinyi ni watu wawili ambao mmekutanishwa, pengine mumeelelewa katika mazingira tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima kutatokea kutoelewana wakati mwingine.
Mhm. Naam. Mm.
Kwa hivyo haya yote yanafundishwa, lakini kuna kitu cha muhimu mtu hushauriwa sana kabla aingie kwenye ndoa. Wale marafiki ambao ulikuwa na wao kule nyuma, ukiingia kwenye ndoa, kuna baadhi yao unafaa kuachana nao kabisa.
Mm. Mm. Kweli.
Ehe.
Mhm.
Sasa mimi nashuku huyu binti pengine labda hakupitia katika vikao muhimu kama hivyo, na pengine pia hajafundwa, maanake angefundwa ingekuwa
Mm. Mhm. Mm. Ama hajakomaa. Kweli?
hajakoma. Okay, tuchukue simu moja. Iqra FM, hello.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Huyu ni Rajab from Githurai.
Nimefurahia mada sana. Ningependa kuchangia mada niseme hivi.
Ehe.
Unajua watu wengi wanafikiri wanawake ama akina dada hawafikiri ama wanawachukulia viumbe tu,
Mm. Ndio. Mhm.
lakini waelewe kwamba hata shule mnaenda shule moja,
Mhm.
mnaenda sekondari moja, mnaenda college moja, na unaona wengi wanawasika mpaka wanajiita wanaume.
Mhm. Mhm.
Sasa nirudi tu kwa hiyo mambo.
Mhm.
Mwanamke akiolewa huwa na kitu inaitwa ambition.
Mhm.
Hajiachilii hivyo tu ati kukurupuka tu, anaenda tu anapata mwanaume, mimi nataka kuolewa. Anamwangalia mwanaume achievement zake zinakaaje, sasa life yake, watoto wake watakaje kwa huyo mwanaume.
Mhm.
Sasa atakapofika pale aone sasa huyo mwanaume ni mwanaume ambaye hana ambition,
Mhm.
lazima sasa aombe ushauri,
Mhm.
na bila shaka huwezi kuomba ushauri kwa wazee, kwa sababu wazee ndio wanapata kwa sababu utawaambia vumilia, ndoa ni kuvumilia, ndoa si kuvumilia, ndoa sasa ni wewe ulikuwa unateswa kwako, ulikuwa unateswa kwako, sasa ndipo sasa uambiwe uvumilia mwanaume ambaye mmepatana kuwa na 32 na meno 32.
Mhm. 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 Mhm.
Hapana, sasa wewe mwenyewe sasa ni sasa ukiingia pale sasa mwanaume anakuahidi mambo, anakuja pale na gari, anakodi gari mpaka pale kwenu, sasa ndio akuja aonekane yeye ni mtu smart, sasa akubaliwe, ndipo sasa
Mm. Mhm.
ukifika huko anaahidi mambo mengi, ukifika huko unapata mambo ni tofauti.
Mhm.
Lazima uwashauri age hapa, huwezi kushauri wazee kusema ukweli.
Mhm.
Juu wakati mlikuwa pamoja hapo, mlikuwa sana, mlikuwa mna huwezi kusema mimi nataka kuja kuolewa na mlevi au mlevi tu nimeolewa tu, sasa mimi sina shida.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe mwanaume huyo ana complain hapo, yeye ako na matatizo. Juu sasa kwa nini sasa binti yani ajiachilie kwake, aende tu kwake, alafu sasa apate mambo ni tofauti, alafu sasa unategemea sasa afanye nini?
Mm.
Akae hapo aanze kupata watoto, anajua kabisa atakuwa watoto hana masomo, wako na makamasi makamasi.
Mhm.
Hapana, wacha mtu akiingia kwa ndoa, mzana yote akiingia kwa ndoa sasa uone haiwaka. Wacha ukaa hapo unapata watoto hili.
Mm.
Unajua kuna wanaume wengine wakipata mzana tu anamdanganya, alafu wanamweka watoto haraka haraka. Sasa ndio sasa akirudi ukaona sasa watoto wote unatuletea hapa sasa tuwapeleka turudishe kwa yule mwanaume wa kukula miraa.
Mm.
Kwa hivyo sasa wanaume Wanawake na sana wasikae pale tu wanakaa, baadaye ukifikisha miaka 35 30 mapresa nini, baadaye unakufa. Na mwanaume si mimi najua vile wanaume wanaongea kwenye vikao. Hata mimi nikipata yule binti ni kwa nitampea watoto watatu, je sasa atulie. Alafu sasa hapo sasa nikijua anatulia sasa unakuja kumuolea mwanamke mwingine hapa anakaa na mapresa mpaka anakufa. Kwa hivyo tusiweke wanaume mkono sana. Unajua sasa unafaa hata ukiwa msichana kama unataka kumuolea mwanamke wa pili, mwambie sasa mimi nitakuja, lakini sio ufanyie surprise ya kumletea pesa. Yako ni hadha sabuni. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Unajua kila mara akiingia hewani hupenda sana kuongea kuhusu watoto, watoto, watoto wengi, watoto wengi. Jamani, sisi ni Waislamu na tumeambiwa tuzidishe umma, na ni bora zaidi kupata watoto wengi zaidi.
Majaliwa sio?
Kweli, wajua ni neema kubwa Samira, ikiwa umejaliwa kizazi, umeolewa, umeoa, usiogope, kisa na maana riziki.
Ndio.
Tuzidishe umma wa Kiislamu ili kesho Mtume wetu Muhammad rehma na amani zimfikie ajivunie kuwa na Waislamu wengi. Sasa sioni kuna shida yoyote, na kila mtoto anakuja na riziki yake. Sasa tusihofie ati kuzidisha kizazi kisa na maana riziki.
Alright.
Riziki ya gae, yule ambaye anagawa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu tu. Bila shaka. Saa 4:39 msikilizaji, tunazidi kuchukua simu 0727444454, 0738648881, 0727 444454, 0738 648881. Pengine kwa wale ambao ndo wanafungua redio hivi sasa, tunazungumzia kisa cha huyu ndugu yetu ambaye anasema mke wake anashauriwa sana na marafiki zake, ilhali ukiangalia wale marafiki ambao wanamshauri wao hawajaolewa, lakini yule binti amekaa na mume wake kwa ndoa kwa muda mrefu, lakini bado tu anawasikiza wale marafiki zake. Sasa huyu mume anasema atafanya nini? Manake amezunguka, ametafuta ushauri, amewahusisha wazee, amekwenda kila mahali, hapati suluhisho la kudumu. Sasa nauliza mimi, nitamfanya nini huyu mke wangu? Manake anasema wale marafiki zake wakimshauri tu hivi, ndo huyo moja kwa moja huyo binti anafuata huyo mwanamke wake. Wakimwambia nenda hivi, hivyo hivyo ndo ataenda. Kwa hivyo huyu mume amechoka na tabia kama hii, anasema mimi nataka nimchukulie hatua huyu binti.
No.
Tamfanya nini? Manake ni kitendo ambacho kimeendelea kwa muda mrefu sana. Anajiuliza atafanya nini. 0727444454, 738648881, 0738648881. Tuchukue mapumziko mafupi mafupi kabisa, tukirudi tutakuwa tunachukua simu zako zaidi msikilizaji, zidi kuwa nasi.